Swala ambalo linaleta malumbano kati ya serikali kuu na serikali ya ugatuzi. Unaelewa wazi kwamba zamani kulikuwa na inaitwa nini? County Council or authorities. Tunapozungumza leo, waziri, kuna malumbano kubwa sana kuhusu mambo ya ardhi, na hili nalo ningelipenda isikike na ichukuliwe kama swala nyeti. Manake zamani, you know, and this one you know very well, County Council were the custodians of all government properties. As we are talking today, kuna masamba zile zimeandikwa County Council of Kisumu reserved for Chiefs Camp. Ningependa kujua tafsiri lake ni nini, kwa sababu hawa jamaa wetu wamekuja na wanabwatuka kwamba samba ni lao, wanabwatuka. Wacha nisonge mbele kiasi. Sasa walipobwatuka, mimi ni chief, niko kwenye kambi. Unakuta mtu anakuja na lori, anataka kujenga jengo lingine hapo ambalo tangu enzi wa ukoloni hazijajengwa. Maana yake nini? Maana yake hao wako na kiburi. La pili, kuna zile masamba zilikuwa donated na wazee wetu, Chiefs camp zikajengwa. Saa hii tunapozungumza zinakuwa reclaimed na wale ambao hata wakati hizo samba zilikuwa donated hawakuwa dunia hili. Ndio maana unaona machifu wengi hawana maofficers, na nashukuru sana mama wetu. Ni mama moja tu. Unajua nakupa kongole. Kongole. Kwa sababu huyu mama Rosa peke yake ndio amejitokeza. Na ukienda kuona, ukienda kuitazame ile ofisi amejengea chief wetu, utashangaa. Kuna swala lingine hapa nataka nisungumusie na usikie na unipate kwa makini, kwa sababu nashukuru Mungu leo, Mungu Rahim, kwa kunijalia hali na uhai ili nisungumuze mbele zako kwa kaumu hili, kaumu uliojaa na basasa, kaumu uliokuwa na hamasa. Na hata unaona tu, you know when I'm here, mimi kwa kusema ukweli, mimi ni wakilishi ya rais. Wakilishi ya rais. Maana yake mimi ni taswira ya serikali. Taswira kamili ya serikali. Na unaona hao machiefs na maaskari wetu wengi ni wazuri tu. Na unajua barabara nzuri huwezi kosa kona. Ukisikia kuna malumbano kidogo kati ya chief na askari, maana yake kuna sababu, kuna mahali kuna mlungu la kiasi inang'ang'aniwa, na ndio maana unaona kuna shida kubwa baina ya OCS na chief. Mimi OCS yangu yupo hapa, hatujawahi kosana na yeye kwa sababu anajua. Sasa nizungumze kitu ingine, mambo ya defilement. Waziri, defilement kwetu kule Seme na hata kwa takwimu ya kawaida ya county iko juu. Kwa nini iko juu? Iko juu kwa sababu sisi kule hakuna kuficha. Hata kulingana na takwimu ile iko kwa county, ukiangalia vizuri iko juu kwa sababu sisi ikifanyika saa hiyo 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 tunakamata. That is it and that is the truth. Kuna mambo ya masuala ya chang'aa. Unajua Na unanielewa kabisa. Mimi saa hii nimekaa kwenye hii kazi muda mrefu sana. Manake nilianza wakati wa Moi, Kibaki, Uhuru, saa hii ni rais wetu mpendwa. Mambo ya madawa ya kulevya imeandikwa vizuri kwenye katiba. Jukumu la kupambana na madawa ya kulevya liko na lisimamiwe na serikali. Sasa serikali maana yake nini? Si ni rais? Si ni deputy president? Si ni waziri ambayo ni wewe? Si ni katibu? Inakuja mpaka kwa regional commissioner, mpaka kule masinani mahali mtendaji kata kama mimi ninazungumza na mtu yeyote ambao amepewa mamlaka na serikali. Sasa nikuje waziri, mambo ya chang'aa, hakuna mahali chang'aa imesaidia mtu, hata mtu moja. Wakati tunapambana na swala hili, tunakuomba uwe nyuma yetu. Kuna wengine wanakuja na maneno zingine balaga. Balaga maana yake nini? Maneno ya upusi. Na wanakuja kutuzuia tufanye kazi letu wakisema hakuna chief anaruhusiwa kukamata mtu ya chang'aa. Na huyu ni askari wetu, ndio maana nilisema barabara nzuri iwezi kosa kona.
Thank you.
Sasa mwisho, na kuhakikishia utiifu, uaminifu na uadilifu mkubwa tukienda kutekeleza kazi. Asante sana.
I realized yesterday in Siaya, and particularly in Gem, there's a very bad working relationship between the OCSs and the chiefs. And we are still trying to figure out what exactly are they competing for. Sometimes chief wakiarrest watu wa pombe na bangi, wakifika police station, OCS ana release. Alafu anamwambia huna power. I've been told in some cases you are fighting over the loot. So OCS hataki chief akuwe na power, kwa sababu chief akiwa na power atakuwa anashika, akipewa kakitu ana release. So yeye OCS ndio anataka ikuwe ni yeye ndio anashika na kurelease na kakitu. So as a result, you are not working together because it is corruption that is creating this problem. And we need to honestly discuss the problems, including of corruption in our midst, that makes it difficult for us to deliver. OCSs, I'd like to hear from you. How can we improve working relationship between the police and the public so that we don't have incidences where people see you as the enemy, but see you as partners? So in your proposals, you should tell us how best we can work together and foster that relationship. That's what we are looking for. That's why all leaders are here, county, national. We are trying to work together to make sure that these issues are addressed. Prof, you know, you as a teacher of many years, for many years, here and abroad, you know that if you don't train people well, and if there's no refresher courses, and there's no meeting, even for conference, even colloquium, even conferences alone, then you are not able to exchange ideas. And the most neglected people when it comes to continuous training are police officers. Most of them last attended a training when they left Kiganjo. Even just going to a shooting range. Some who operate without finding an incident have not used their gun for like 20, 30 years. And we've said that cannot continue. We must have continuous training for our officers. Recently, the IG organized a conference for all the OCSs, not for all OCSs, a section of the OCSs in Nairobi, and I went to close, and we are going to do until we complete all the OCSs. And then we inculcate matters training. Chiefs. There are chiefs here who, since they were hired, they have never gone to induction. How many of you who have never been inducted since you were employed? Inua tu mkono vizuri. Yeah? You see, all those chiefs just arrived and they were told, go ye and work. And they ask, how do we? They ask your neighbor what they are doing, you know? And so they have been doing that for 10 to 15 years. We have 8,200 chiefs who are yet to go through the relevant training. And because of Jukwaa la Usalama, we made sure that that has been organized. Some chiefs have already gone for the first batch. Who was in the first group? They've finished here. Very good. And we have how many?
Yeah, 64 are going after this. After this, ama when? After this, how many of you? You delayed a little bit for this meeting. Yeah, how many of you are going? 64. So these chiefs and assistant chiefs, as soon as they complete their training, we want to train all of them by the end of this year. They have gone through all this basic training. And a number of them who have gone. Before they used to be told, officer salute, anafanya hivi. Lakini saa hii ukiambiwa anajua kufanya vile inafaa. Lakini some of those things are very important. To know how to engage the society, work with the population, and so forth. And that is what we want to do. Again, we are going to cost training and see annually how many trainings can the police do. So this is, I'm just saying, and I'm not exhausting. Some of the ACCs here, there were 800 ACCs who had not been promoted or gone for training. It was done and they were promoted. So namna hiyo, some of the ACCs are now DCCs. Kuna wenye wako hapa, niwaone, mlikuwa kwa graduation na rais. Very good. Nani amekuwa DCC kati yenu? Wote ni DCCs? Watoke haraka sana kutoka sasa division. Washapita rank. The PS and the team are working on how to post them very soon. Asanteni sana. So these are some of the fruits of Jukwaa la Usalama.